Elimu ya dini inasaidia kujenga tabia za watoto. Mtoto tokea akiwa bado ni mdogo, kama atakuwa anafundishwa dini yake kupitia katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pamoja na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, itamfanya mtoto huyu kujengeka katika misingi ya dini. Mtoto huyu itamsaidia kuwa mwadilifu. Itamsaidia kuwa mwadilifu kwa nafsi yake. Itamsaidia kuwa mwadilifu kwa watu wengine. Itamsaidia kuwa mwadilifu hata kwa viumbe wasiokuwa binadamu. Atakipa kila chenye haki haki yake. Hiyo ndiyo tafsiri ya nini? Ya uadilifu. Kukipa kila chenye haki haki yake. Penye haki ya Mwenyezi Mungu atampa Mwenyezi Mungu haki yake. Penye haki ya mtume atampa mtume haki yake. Penye haki ya mzazi atampa mzazi haki yake. Penye haki ya jirani atampa jirani haki yake. Penye haki ya watoto wenzie atawapa haki yao. Penye haki ya wanyama atawapa wanyama haki yao. Kwa hiyo mtoto akisomeshwa dini na akasomeshwa Qur'ani itamsaidia kumjenga tabia njema, na moja kati ya tabia njema itamjenga kuwa mwadilifu. Lakini mafunzo haya ya dini vile vile yatasaidia kumfanya mtoto kuwa mnyenyekevu. Atakuwa mnyenyekevu kwa sababu dini ama Qur'ani inamjenga mtu kujishusha na kujidogosha, na haimfanyi mtu kuwa na kiburi na kujiona na kuona kwamba yeye ni bora kuliko watu wengine. Lakini vile vile itamfanya kuwa na mwenye huruma, kuwahurumia binadamu wenzie, kuwahurumia hata viumbe wengine wasiokuwa binadamu. Kwa mtoto atakaposomeshwa Qur'ani na atakaposomeshwa dini yake itamfanya kuwa na huruma kwa viumbe wenzake. Atamhurumia aliye juu yake na atamhurumia aliye chini yake. Atamhurumia mwenye nacho, atamhurumia asiye nacho. Ni njia gani tunapaswa kutumia katika kuwafundisha watoto wetu hawa Qur'ani na dini yao? Njia ya kwanza ya kutumia ni kuwafundisha kwa upendo na subra. Kuwafundisha kwa upendo na subra. Hakuna jambo gumu kama kumsomesha mtoto, kwa sababu ndiyo mtoto Wakati mwingine unataka jambo liwe serious, yeye mwenzako anafanya mchezo. Wakati mwingine ukampa kazi, yeye akaenda kucheza na kazi yako uliompa asifanye nini? Asifanye. Unapokuja kumuuliza hana hata moja. Sasa kwa subira ndogo tuliyokuwa nayo, kitakachofuata hapo ni nini? Ni bakora. Na hizi bakora hizi zimewafanya watoto wakimbie kusoma dini. Hizi bakora zimewafanya watoto wasiipende Qur'ani kuisoma. Wako watoto wengi ukiwauliza kwa nini walikimbia kusoma dini, wanakwambia bakora zilikuwa ni nyingi mno. Hawaadabishwi bali wanakomeshwa. Yaani mtu anachapwa fimbo zisizokuwa na nini? Zisizokuwa na idadi na zisizokuwa na eneo maalum la kufanya nini? La kuchapa. Yaani anachapwa hovyo hovyo. Sasa sisi kama kina mama ambao tuna wajibu wa kuwafundisha watoto wetu dini, kuwasomesha watoto wetu Qur'ani, basi tunapaswa kuwafundisha kwa upendo na subra. Ni muhimu sana kuwafundisha watoto kwa upendo na kwa subira. Katika kuwafundisha kwa upendo na subira, wape muda wa kuelewa na kujifunza. Wape muda wa kuelewa na kujifunza. Usitake umfundishe leo na leo leo aelewe. Hata wewe mwenyewe huwezi kuelewa jambo kwa mara moja. Sikwambii yeye ambaye ni mtoto, ambaye bado ana mambo mengi, ambaye bado ana michezo mingi.
Unapaswa kumpa mtoto muda wa kuelewa na muda wa kujifunza. Umempa kazi, mpe muda. Umempa idadi fulani ya aya, mpe muda. Na muda utakaompa usiwe ni muda ambao hauna uhalisia. Mpe muda ambao una uhalisia na kile anachokisoma. Mimi nakumbuka nilikimbia madrasa darasa la 6. Alafu kazi ya kusoma dini akaifanya baba yangu mwenyewe. Sababu nilimwambia we maliza maneno yako yote, mimi madrasa siendi. Sasa alhamdulillah baba yangu mimi alikuwa shehe, akanisomesha mwenyewe. Nilikuja kurudi tena madrasa Iringa baada ya kumaliza form 4. Ndio nikaenda Dhinureini kusoma tena madrasa. Lakini kwa nini nilikimbia madrasa? Nilipewa kazi bila kuzingatia ukubwa wa kazi na muda. Nakumbuka mwalimu alinipa kuhifadhi aya 20 za Suratul Bakara kwa usiku mmoja. Yaani nimeondoka madrasa saa 11, nikaambiwa kesho nikija niwe nimeshafanyaje? Nimeshazihifadhi. Na kesho hiyo asubuhi ninakwenda wapi? Shuleni. Narudi shule saa 8. Saa 9 natakiwa niende madrasa. Hebu wewe mwenyewe pata fikra hapo. Hizi aya 20 ninazisoma saa ngapi? Kwa hiyo siku mimi sikulala. Yaani nilipitiwa na usingizi nikiwa nimeshika msahafu wangu, nazisoma zile aya na kuzihifadhi. Nilipoamka asubuhi, kabla sijaenda shuleni, nikampa msahafu baba anisikilize. Akanisikiliza. Nikazisoma zote kuanzia ya kwanza mpaka ya 20. Shuleni sikuwa na concentration na kile cha shule. Nilikuwa mara kwa mara nafanyaje? Na durusu. Na nilikwenda na msahafu wangu mpaka shule. Nimerudi, yani muda wote naziimba zile aya. Mpaka ninafika madrasa naimba zile aya. Muda ulipofika, mwalimu amekaa hapa mbele yangu, mimi nimekaa hapa nasoma, afu hapa pembeni kuna mkwaju. Kwa nikawa ninasoma huku na uangalia ule mkwaju kwamba yani hapa nikikosea nimetandikwa. Jamani, katika mazingira kama hayo utakuwa na concentration kweli? Nikaikosea aya ya 20, bakora nilizoshushiwa kwa kushindwa kumalizia aya moja. Nilinyanyuka nikakimbia breki ya kwanza kwa baba, na nikamwambia leo ndiyo mwanzo na mwisho wa mimi kusoma madrasa. Na akafikiri utani. Kesho ilipofika nikamwambia mimi madrasa siendi. Kama huna muda wa kunisomesha mwenyewe, hapa nilipofika panatosha. Kwa akaendelea kunisomesha mwenyewe mpaka form 4. Kwa asubuhi nasomeshwa kidogo, na baada ya magharibi nasomeshwa kidogo. Kwa sehemu kubwa ya elimu yangu ya dini nimesomeshwa na nani? Na baba. Form 4 nikaenda madrasa ambayo ya kistaarabu Iringa, ndo nikarudi tena wapi? Madrasa. Sasa unategemea kwamba kama mtoto hutomsomesha kwa upendo atapenda kile anachokisoma? Sio rahisi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwape watoto muda wa kuelewa na kufanyaje na kujifunza. Lakini vile vile watoto wanakuwa na changamoto, basi tunatakiwa kuwavumilia katika zile changamoto zao. Bila kumvumilia mtoto hautoweza kumsomesha. Kwa katika zile changamoto wanazokuwa nazo watoto, basi tunapaswa kuwavumilia katika hizo changamoto zao. Lakini njia ya pili ya kuwasomesha watoto dini ni kwa njia ya mifano iliyokuwa bora. Yaani wewe mwalimu, wewe mzazi, kuwa mfano bora kwa yule ambaye unamfundisha. Kwa kawaida Watoto hujifunza kwa kuangalia wazazi wao na watu wazima waliowazunguka. Yaani ukimwambia swali, yeye anakutazama wewe, una swali? Ukimwambia funga, anakutazama wewe, unafunga? Ukimwambia jistiri, anakutazama wewe, unajistiri? Au anataka ajistiri yeye tu, alafu wewe kujistiri hujistiri. Kama lile ambalo unamuelekeza mtoto, wewe mwenyewe utakuwa unalifanya, ni rahisi mtoto kukuiga. Lakini kama wewe unafanya kazi ya kumwelekeza yeye afanye, alafu wewe haufanyi, atakusikiliza, lakini utekelezaji wake utakuwa ni mdogo sana. Sisi kina mama mara nyingi tunawaambia watoto waswali, alafu unakwenda kujifungia chumbani unaswali peke yako. Au unasema uongo jamani? Kwa hiyo unamwacha aswali peke yake na wewe unakwenda kujifungia ndani unaswali. Utajuaje kama anaswali sawa sawa? Utajuaje kama anaswali kwa utulivu? Utajuaje kama anahushui katika swala yake? Mtoto unapaswa uswali naye, awe anaiga kutoka kwako juu ya namna ya kutekeleza ibada ya swala. Atie udhu ukiwa na wewe unatia udhu, ili umuone kwamba anatia udhu sawa sawa. Watoto huwa wanaangalia yale ambayo sisi tunayafanya. Kwa hiyo njia ya pili ya kuwafundisha watoto ni kwa kutumia mifano iliyokuwa bora. Sisi tuwe bora ili wao waige kutoka kwetu. Kuwa mfano bora katika matendo yako ya kila siku. Kuwa mfano bora katika ibada. Kuwa mfano bora katika kuamiliana na watu wengine. Kama mama itakuwa miamala yako na majirani yako sio mizuri, usitegemee mwanao akawa na miamala mizuri na jirani. Kama mama uishi vizuri na mumeo pale ndani, mtoto anakushuhudia unamfanyia jeuri baba yake, au anamshuhudia baba anamfanyia jeuri mama, usitegemee kwamba yeye atakwenda kuishi vizuri na mumewe au atakwenda kuishi vizuri na mkewe. Yale maisha mlioyaishi nyinyi ndio na wao watakwenda kuyaishi. Kwa hiyo tukiwa sisi wazazi tuna miamala bora na watu, basi watoto wetu vile vile watakuwa na miamala bora na watu. Ikiwa sisi wazazi tutafanya ibada vizuri, basi na watu wengi, na watoto wetu watafanya ibada vizuri. Ikiwa sisi wazazi tutakuwa na matendo yaliyokuwa mazuri, na rahisi mtoto naye kuwa na matendo mazuri. Mama ukiwa muongo, na mwanao atakuwa muongo kama wewe. Mama ukiwa ukikaa tu unamsengenya mtu mwingine, na mwanao atakuwa msengenyaji. Mama ukiwa ukisikia neno tu ushalipeleka, na mwanao anajua, na mwanao naye atakuwa mbea kama wewe nani? Kama mama yake. Kwa tunapaswa kuwa mifano bora kwa watoto wetu ili tuwajenge katika maadili yaliyokuwa mazuri. Lakini njia ya tatu ya kuwasomesha watoto wetu dini ni kuhuisha Qur'ani katika maisha ya kila siku. Kuihuisha Qur'ani katika maisha ya kila siku. Tunawezaje kuihuisha Qur'ani katika maisha? Kwanza, kwa kusoma Qur'ani pamoja kama familia. Yaani mama, baba na watoto tunapaswa tusome Qur'ani kwa pamoja. Yaani kwa pamoja mmekaa chini, kila mmoja na msahafu wake anasoma. Wakati mwingine umsikilize mtoto wako kile anachokisoma. Wakati mwingine wewe akusikilize mtoto. Kwa mnasoma Qur'ani kwa pamoja ili mtoto ajue umuhimu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini mbali ya kuisoma Qur'ani kwa matini yake, kukaa na kujadili maana ya aya mbalimbali za Qur'ani. Ukae na watoto msome tafsiri ya Qur'ani na mjadili mafundisho yanayopatikana ndani ya aya hizo, kwa sababu Qur'ani bila kufahamu maana yake hautaiona umuhimu wake.
Sambamba na hilo, kuchagua baadhi ya mafundisho na kuyatekeleza kwa pamoja. Yaani mmesoma tafsiri ya sura fulani inazungumzia jambo fulani, mnaliingiza katika utendaji wewe na watoto kwa pamoja. Itawasaidia kuwajenga watoto katika kuyatekeleza hayo. Hatimaye inakuwa ni sehemu ya maisha yao, wataishi kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani. Ama njia ya nne ni kuhudhuria madrasa na taasisi za Kiislamu. Inapaswa kuwapeleka watoto wetu madrasa wakajifunze Qur'ani, wakajifunze hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakajifunze tauhid, waweze kumjua Mwenyezi Mungu, wakajifunze fiqhi, waweze kufahamu sheria na kanuni mbalimbali, wakajifunze sira, waweze kuijua historia ya dini yao. Kwa mbali ya kuwasomesha wenyewe, lakini tunapaswa kuwapeleka watoto wetu madrasa ili wakafundishwe na watu wenye ujuzi. Wewe Qur'ani yako unaweza ukamfundisha, lakini ukawa usifate vizuri hukumu za nini? Za tajwid. Lakini akienda madrasa kwa mwalimu ambaye amesoma ahkami tajwid, itamsaidia mtoto kuijua Qur'ani kwa kufuata kanuni zinazopaswa za usomaji wa Qur'ani. Lakini tano, kuwaelimisha kuhusu thamani ya dini. Kuwaelimisha kuhusu thamani ya dini. Tunapaswa watoto wetu tuwaeleze umuhimu wa dini yao na jinsi inavyoweza kuwasaidia kuwa watu bora, namna gani ambavyo dini inaweza kuwasaidia katika dunia yao na katika akhera yao. Tuwafundishe umuhimu wa swala, tuwafundishe umuhimu wa kufunga, funga za faradhi pamoja na funga za sunna. Tuwafundishe umuhimu wa kutoa sadaka, na tuwe tunawapa pesa wakatoe sadaka. Mtoto anapokwenda msikitini Ijumaa, mpe pesa akatoe sadaka, na tusiwape shilingi 10, shilingi 100, tuwape pesa ya maana, angalau kuanzia 1000. Unapompa mtoto wako shilingi 100, 200 akatoe sadaka, akija kukua anajua sadaka ni vile vichenchi chenchi. Ndio hivyo hivyo, atajua sadaka ni vile vichenchi chenchi. Hatachukua shilingi 10,000 akaenda kutoa sadaka, hatachukua 5,000 akaenda kutoa sadaka, sababu wewe mwalimu wake ulikuwa unampa shilingi 100, 200, ikizidi 500. Kwa tuwafundishe watoto wetu kutoa sadaka, kwa sababu ibada ya kutoa ni ibada ngumu. Inapaswa moyo uanze kuizoea ibada hiyo tokea bado akiwa ni mtoto mdogo. Lakini watoto wetu tuwafundishe ibada nyingine zote muhimu waweze kuzijua na kuziishi. Ama njia ya sita na ya mwisho ni kuwahamasisha kushiriki katika shughuli za Kiislamu. Kuwahamasisha watoto kushiriki katika shughuli za Kiislamu. Ni muhimu kuwashirikisha watoto wetu katika shughuli za kidini, ikiwemo kwenda nao msikitini. Waone kwamba msikiti ni nyumba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na wawe na mazoea na msikiti. Waone kwamba msikiti ni sehemu ambayo Muislamu anapaswa kushikamana napo. Lakini tuende nao katika kuhudhuria mihadhara mbalimbali ya kidini. Tunakuja kwenye mihadhara sisi, mabinti zetu wako wapi? Tumewacha wapi? Nyumbani. Kwa hiyo anajengeka akijua kuhudhuria muhadhara ni mpaka niwe mtu mzima. Nikiwa bado binti sitakiwi kuhudhuria kwenye nini? Kwenye muhadhara. Lakini angekuja na yeye angefanya nini? Angejifunza, na yeye angesoma, na yeye angepata hii taaluma ambayo nyinyi mnafanyaje? Mnaipata. Kwa inakuwa rahisi wewe kumwambia wakati tayari ameshasikia yeye mwenyewe.
Kwa tuwe na mazoea ya kuhudhuria katika hii mihadhara, katika makongamano, katika mambo mengine ya kidini pamoja na watoto wetu. Lakini vile vile kushiriki shughuli za kijamii zinazohusisha Uislamu. Kukiwa na shughuli zote za kijamii zinazohusisha Uislamu, kwa mfano unakwenda kutembelea wagonjwa, nenda na mtoto ili ajue umuhimu wa kutembelea wagonjwa. Unaenda kwenye maziko, kama binti kashakuwa mkubwa, nenda naye mazikoni, aone umuhimu wa kuhudhuria kwenye misiba ya watu wengine. Kwa tunapokwenda katika shughuli za kidini, basi tunapaswa kuwachukua watoto wetu kwenye shughuli hizo, ili tokea wakiwa wadogo waweze kuelewa umuhimu wa kuhudhuria katika shughuli hizo. Tunapaswa kuwasomesha watoto wetu Qur'ani na dini yao, ili wawe tokea wakiwa wadogo kujengeka kuipenda dini, lakini iwarahisishie maisha mazuri katika dunia, lakini iwarahisishie kuwa na maisha mazuri ya akhera. Bila ya Qur'ani, bila ya dini, hakuna salama katika dunia yetu na hakuna salama katika akhera yetu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.